Pamoja nasi. Israeli, Israeli, Israeli aseme sasa. Mama
Haleluya! Maana tulikuwa na kongamano zito sana, na leo tunahitimisha la mashujaa wa imani. Tumeangalia namna jinsi hawa wenzetu, namna jinsi walivyotembea na Mungu. Kwanza walikuwa ni waaminifu kwa Mungu. Haleluya! Sasa wakati mtumishi aliponiambia uje unene na watu wa Golani mahali hapa, nikamwambia Mungu nipeleke nini? Akasema leta ujumbe unaosema nguvu ya sadaka. Na katika somo hili ni sehemu ya pili ya somo langu katika masomo niliyoyaandika. Maana somo la kwanza linazungumzia aina ya sadaka, lakini hili nataka lizungumzie tu kipengele kinachozungumzia nguvu ya sadaka. Alikuwa na kochi moja linacheza cheza jwigi chigi, akafika pale akakaa po po, alafu kochi linalia ngenye. Mke wake akamwambia kulikoni, mbona umechoka namna hii? Akasema kwa kweli leo Mungu ameniweza. Mungu ameniweza. Yaani nimetoa leo shilingi 10,000, sijawahi kutoa tangia kuzaliwa kwangu. Wakati anashuhudia nikasema jamani, hata 10,000 ijivune iseme niko kanisani. Sio 1,000 tu na 2,000 ndio zinatembea. Mke wake akamwambia sasa tunaishije leo? Mwenzangu mimi sijui, hadi huyo Roho Mtakatifu leo ameniweza mama we. Analia. Dakika chache tu mtu akapiga hodi. Amebeba kiroba cha unga kilo 10, kabeba sukari, kabeba mche wa sabuni, akaingia ndani hodi. Sio hadisi. Anakaa huko Goba ndugu yake. Akasema toka Sukuma. Yaani leo anataka kufundisha tu. Unajua usipotoa sadaka nzuri utatolea bochi.
Amina.
Utatolea kule Kimara. Wewe si umlingani Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliwaambia pale kanisani, kampuni ambayo haina rasilimali hutamuona mgambo hata na kirungu. Afanye nini? Afanye nini? Huwa nawaambia pale kanisani hata Kutoka 23:20, tazama na mtuma malaika tangulie mbele yako, akulinde njiani, akufikishe mpaka mahali pale alipokutengeneza. Una nini? Umemlingana Mungu, natoa sadaka inayouma yenye nguvu. Mimi nimemsifia mama pale kanisani, ameamua kuleta magrili yote, kaweka magrili kule juu na milango yote kama milioni 5 hivi. Ameamua avunje rekodi. Sio tunachangishana michango mpaka macho yanakuwa mekundu. Vitu vya kumaliza dakika chache, vya kujitoa. Muulize nyumba yako, kwani wewe ulijenga kwa muda gani? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa baada yule bwana kuingia na hivyo vitu, baba yule akaanza kulia. Oh, Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Kumbe ulitaka kunifanyia manani? Yaani sikuelewa. Alafu cha kushangaza anapotoka akasema 30,000 hii hapa hii. Kama kuna vitu vingine vimebakia. 30,000. Kupitia 10,000 ikazaliwa 20,000. Haleluya. Haleluya. Yule mzee akasema kuanzia leo mtumishi nimejifunza. Kwa hiyo yeye anatoa kile alikuwa akaanza kutoa sadaka inayokubalika mbele za Bwana. Kadiri ya Mungu anavyombariki. Unapoona mifereji inafunguliwa, kazi unapata nyingi, na wewe ongeza kipato. Ongeza kwa Bwana, ongeza kutoa kwa Bwana. Mtikise mwenzako, unamuelewa mchungaji? Na ndio maana pale kanisani tukaweka kitu fulani, tukasema kila Jumapili kila mmoja aje na shilingi 1,000. Leo tunamtoa Yesu. Si mnacheza mikoba? Leo tunamtoa Yesu. Kwa hiyo kila Jumapili tunakusanya saa nyingine mpaka 200,000. Kila mshirika anakuja na shilingi 1,000. Leo tunamtoa Yesu. Mmoja mwenzako kuna inakuingia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi basi. Mara ya kwanza wakashangaa, jamaa huyu hata tusipopeleka kiatu wanashangaa mimi nasimama napendeza. Mama mchungaji wanashangaa na mkoba msafi. Wanashangaa siku na hizo. Utasema nini? Yaani Mungu hawezi kumwacha mtumishi wewe. Hawezi kumwacha mtumishi wake. Sasa kilichotokea kwenye kile kijito, Jamaa yani anashangaa, anakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu Mungu cha ajabu akawa anaoka nyama mbinguni. Nimwambie nyama zipo baba, mbinguni zinaokwa. Alafu analituma ni kunguru, kunguru jamani, kunguru alivyo mchoyo, kunguru. Hata kibuza kikiona anapita nacho, lakini peleka kwa mtumishi wangu Elia. Elia akawa anagonga menyu asubuhi, mchana, jioni. Sema asubuhi, mchana, jioni. Twende asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Kunguru analeta mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Analeta mkate, jamaa anagonga menyu. Baadaye sasa akasema inatosha sasa. Ambia Bwana, hebu nenda mpaka mahali fulani. Kuna mtu nimemwandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi hawezi kulala njaa.
Amina.
Mimi nimewaambia pale, hata gari usiponinunulia Mungu ataagiza gari Marekani. Linakuja.
Amina.
Lenyewe wakati ukifika. Mtumishi hawezi kulala njaa hata siku moja. Na wala usitegemee kwamba sadaka zako ndio zinazomlisha mtumishi. Mungu anaweza kufanya vitu vya ajabu sana kama utakaa kwenye nafasi yako.